Naitwa Paulo Joram Akechi, na ni mtu ambaye kwanza namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa ni mteja wa madawa ya kulevya karibuni kwa miaka 22, lakini siku moja tu niliamua kubadilika kwa kutaka nafsi yangu mwenyewe na Mungu naye anisaidia. Na kabla hapo nilikuwa mtu ambaye nilifanya kazi mbalimbali, moja hapo ni polisi. Lakini baada ya kufukuzwa polisi kwa madawa nikawa mtu mmoja mbaya sana kwa wizi, udanganyifu, uongo, majela, mahospitali kupigwa, mpaka tumepoteza wazazi wakati sisi tupo katika majela. Lakini siku moja niliamua nikabadilika. Na sasa nipo katika taasisi moja ya Changamoto Matumaini. Ni taasisi ambayo inakaa na watu waraibu madawa kulevya, bangi, pombe. Kwa hiyo nilipojiunga na hii taasisi 2015 mpaka leo sasa na mwaka wa 8 katika hii taasisi. Kwa hiyo kuna hatua fulani kubwa sana ya mabadiliko. Nilipata kidogo misukosuko mingi katika harakati za madawa ya kulevya. Kuna kumbuka nilipona kifo fulani baada nilikwenda wizini. Kwenda wizini tukapigwa na wenzangu na tukalala chini kama tuko flat. Basi watu walichukua petroli wanataka kutuwasha, lakini Msamaria mwema tu ambaye nilikuwa ni Muhindi alipiga simu polisi, basi tukapona. Na vile vile bado sijaendelea, kwani sijakoma, niliendelea wizi, nikapigwa tena kifo kingine. Niko chini nimelazwa, watu waliinua chassis ya gari ile ambayo ni watu 9 wanataka kuniacha nao, si ningekuwa chapati, lakini nikapona vile vile. Kwa hiyo ni mkono wa Mungu upo katika maisha yetu. Kwa hiyo naamini kwamba hata vijana ambao bado wako mtaani katika tabia hizo, basi nafasi bado ipo. Mungu kama angekuwa hatupendi angetuua. Na vile vile kifo chengine, nilikuwa Ukonga gerezani, nililazwa, nilipata tumbo la kuhara damu katika wodi ya wa kuhara, walikufa watu karibuni 12. Nikajua na mimi nakufa, lakini Mungu alinikinga. Kwa sasa bado vyote ni vifo vya wazi wazi hivyo. Alinikinga, nikalazwa hospitali Muhimbili, nikapigwa drip zaidi ya 70. Yaani huwezi kuamini nikikwambia, lakini ni kweli. Lakini nimepona. Kwa sasa madawa ya kulevya sio mazuri sana. Kwa vijana na wasi sana ambao wako mtaani, njooni Changamoto tupate kusaidiana tuepukane na hili janga. Maana hili ni janga kubwa sana. Kwa hiyo inawezekanika kabisa kuacha, lakini pindipo ukiamua. Na mimi historia yangu ni kubwa sana, na kama ningeandika kitabu cha maovu yangu nilofanya, ningeuza hela nyingi sana ili watu wapate kusoma ile historia yangu mbaya. Na historia mbaya sana, mpaka nikapatwa na janga jingine kubwa la mama yangu mzazi anakufa, mimi nipo gerezani nimefungwa miaka 5. Just imagine kama wewe ungesikia kitu gani kibaya. Na niliambiwa sana, lakini sikusikia mpaka sauti ya mama ikanijia, uchungu mkubwa. Lakini nilikuwa nakumzika na tayari, na familia ikaanza kunikumta, imenikataa kabisa. Basi kwa kubadilika, sisi hatuna habari na wewe. Nilizidi kuwa na ujinga, kusema sasa hivi nifanye hivi nifanye hivi, yani ujinga uliniingia zaidi, sikujitambua. Lakini siku moja tu nilijitambua baada ya familia ikaleta upendo kwangu. Mdogo wangu alikuwa anaoa, akanichukua kwenye harusi, nikahudhuria katika hali yangu mbaya sana ya uteja. Lakini baadaye nikajua, kumbe na mimi vile vile nathaminika. Kwa hiyo ule upendo ulionyesha ndivyo kisu kilonchinja kwa nyuma kubadilika mpaka leo mwaka wa 8 huu. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hali hii. Na vile vile bado naona kwamba naomba Mungu zaidi anipiganie. Na hapa nipo kwa ajili ya wengine walioathirika, tunawapokea na wasaidia. Kwa hiyo nawashauri sana ambao bado mko nje katika hali hiyo ya madawa ya kulevya, karibuni sana Changamoto Matumaini. Haina malipo yoyote. Malipo nafsi yako tukuja.